Shikamooni wakubwa zangu, hamjamboni wadogo zangu. Naomba mniwie radhi kwa kupotea muda mrefu na kukosa kuwa na posti muda kwa muda, lakini tuombe kwamba mambo yataweza kubadilika ili tuweze kuwa tunaonana kwa wakati unaofaa, labda baada ya wiki moja ama hivyo kuendelea. Leo mada yetu tunaongelea, nimeamua tuifanyie nje kwa sababu kuna jua, kuna upepo mzuri, pia tuweze kuwa kwenye mazingira tofauti. Umewahi jiuliza wakati mtoto wako labda umemzaa ukaona labda ako na macho yamebadilika rangi, yamekuwa manjano au ngozi yake imekuwa ya manjano, ukajiuliza, je, mtoto wangu ana nini? Ama ni kitu umewahi kukiona kwa jirani ama kwa mtoto wako mwenyewe? Na je, umefanya vitu gani au umefanya vitu gani katika hali ya kujaribu kumpatia matibabu mtoto yule, au umeambiwaje nyumbani kwamba unaweza fanya hivi na mtoto akawa vizuri? Leo ningependa tuongelee mada ya kwamba homa ya manjano kwa vichanga. Basi ujiulize, homa ya manjano inamaanishaje ama inamaanisha nini? Hiyo kubadilika rangi kwenye ngozi au mucous membrane au kwenye macho ikibadilika kuwa manjano, hiyo ndio inaitwa homa ya manjano. Leo hii ningependa tuweze kuongea hususan nini inasababisha homa ya manjano. Je, homa ya manjano ni safe au ina madhara yote kwenye mtoto? Na utajuaje hii homa ya manjano inafaa kuwa na madhara au haina madhara? Na madhara yake yanawezaje kuwa na yana ukubwa gani katika kuendelea kwa mtoto kukua? Hayo yote nitakufahamisha leo, kwa hivyo jiunge nami tuweze kujielimisha kuhusu homa ya manjano kwa watoto wachanga. So, ningependa kuanza na hili. Homa ya manjano inayotokea katika masaa 24. Hii ni homa ya manjano ambayo imesababishwa na maradhi fulani yanayoendelea katika mwili wa mtoto huyo. Yale masaa 24 ya kwanza wakati mtoto amezaliwa, hiyo ni ile siku ya kwanza mtoto amezaliwa, kutoka alipozaliwa mpaka masaa 20 kutimia au 25, 24 kutimia. Hapo ukiona mtoto wako amebadilika labda macho au ngozi, hapo unafaa ukimbie hospitalini kama bado hauko hospitalini. Kama ulizalia nyumbani pia ni vizuri uende hospitalini ili mtoto akaweze kuchunguzwa zaidi kujua sababu hasa ni gani. Kwa kawaida sana inaweza patikana kwamba mtoto amepata hiyo homa ya manjano baada ya siku kama 2 au 3 katika baada ya kuzaliwa. Hiyo haifai kukutia hofu sana, lakini pia kama unaona inaendelea kuzidi, ni vizuri uende hospitali ili kupata usaidizi zaidi. Kwa hivyo tuanze kujiuliza basi, sababu hizo ambazo kuu zinaweza kuleta homa ya manjano ni gani? Sababu ya kwanza, especially kwenye zile ambazo nimesema hazifai kukutia wasiwasi, hiyo manjano ambayo inafanyika baada ya siku ya kwanza au kuanzia siku ya pili, ya tatu kuendelea huko. Sababu kuu ni kwamba watoto huwa wana chembe chembe nyingi za damu au zile red blood cells zinakuwa ni nyingi sana kwenye mwili wanapozaliwa. Kwa hivyo ile kujaribu kwa sababu ile wanahitaji ziwe nyingi kwenye mwili ili kuweza kuwapatia chakula, kwa sababu kama tunavyojua oxygen na nutrients nyingi au madini mengi huwa yanasafirishwa mara nyingi na damu, hasa oxygen ndio inasafirishwa zaidi na hizo chembe chembe za damu. Kwa hivyo huwa wanahitaji kwa sababu ya ule ukuaji wao ndani ya tumbo. Ila wakitoka sasa hawahitaji ile amount kubwa ama kile kiasi kikubwa ambacho kilikuwa ndani ya tumbo. Kwa hivyo mwili unajaribu kuzivunja, kuzipunguza. Na katika hali hiyo ya kuzipunguza, basi ndo hizo the main component ambayo inafanya zaidi ya kwamba damu inafanya hiyo manjano kutokea kwenye mwili inakuwa baada ya hiyo damu kuvunjika ama hiyo RBC ama red blood cells wakati zimejaribu kuwa disintegrate ama kujaribu kuvunjika kwa sababu hazihitajiki kwa wingi vile zilikuwepo mbeleni. Kwa hivyo wakati zinavunjika hivyo, basi kuna kitu kinaitwa bilirubin. Hicho ndo kinasababisha huo umanjano kuonekana kwenye macho ama kwenye ngozi. Kwa hivyo ni kitu ambacho baada ya muda kinafaa kiweze kujisafisha chenyewe kijimalize, na mara nyingi tuna advise ama tunapatia watu mwongozo huo kwamba mweke mtoto nje kwenye jua la asubuhi ama lile la jioni ili aweze kupata hiyo kuspeed hiyo ama kufanya haraka hiyo manjano kuondoka kwenye mwili. Sababu nyingine ni kwamba mtoto akizaliwa, unajua bado viungo vyake havijaweza kufanya kazi vyema au katika hali ile kama vile sisi watu wazima vinafanya. Kwa hivyo kitu ambacho huwa kinasaidia sana katika hali ya kutoa hiyo manjano kwenye mwili huwa ni ini.
Na ini lake bado huwa likali kufikiria ama likali kujitambua, tuseme kwamba sasa ndo nimeanza kufanya kazi, nafaa kufanya kazi yangu katika hali ya usawa. Kwa hivyo katika hiyo hali ya hizo siku kadhaa, ini likiwa lina adjust na kufanya kazi zake kama kusafisha hiyo bilirubin, basi ndo utaona mtoto manjano kidogo, kisha inapotea. Sasa basi jiulize, mtoto akiwa na manjano siku ya kwanza kuzaliwa, ni nini hasa inaweza kuwa labda inasababisha? Kuna sababu nyingi tu vile. Sababu ya kwanza inaweza kuwa blood group ya mama na mtoto haiambatani. Kwa hivyo ni kama ambaye ile vile haziambatani, basi hizo bado red blood cells na zinavunjika kwa sababu hiyo, kwa sababu ni kama ile damu ya mama na mtoto inapigana, inaitwa ninio rhesus incompatibility na pia AOB incompatibility. Nitaongelea zaidi kwa kina wakati nitapata tafsiri ya maneno haya yote kwenye video zinazokuja. Haya, tumeshaongea kuhusu hiyo rhesus incompatibility na pia AOB incompatibility, mambo ya blood group haya ambayo nimesema nitajieleza vizuri kwenye video zinazofuatia. Sababu nyingine kuna magonjwa yanaitwa hemolytic disorders. Hemolytic disorders ni maradhi ambayo yanafanya mwili unavunja ninio hizo RBCs ama hizo chembechembe za damu katika hali ya kasi sana kuliko ile ambayo inapaswa. Kwa watu wazima, maisha ama lifespan ya RBCs inakuwa siku 120, lakini kwa watoto huwa imepungua kidogo. Lakini sasa zikiwa zinavunjika kwa kasi ya zaidi kuliko ile ambayo inafaa, basi inaitwa hemolytic disorders, ambayo sana sana pia zinapatikana kwa watoto wachanga kwa sababu fulani pia ni kama maradhi tu, of course ni maradhi. Kwa hivyo hizo hemolytic disorders then zinafanya kwamba mtoto RBC zinavunjika kwa kasi, basi zikivunjika tena bilirubin inapanda, bilirubin ikipanda mtoto anaonekana yellow kwa nje. Haya, sababu nyingine ambayo unaweza kusema itampatia mtoto shida hizo, kuna matatizo mengine, kuna vitu vinaitwa enzymes. Enzymes ambazo zinasaidia katika hali ya kuondoa hiyo bilirubin kwenye mwili, kwa sababu kuna process nzima hivi ambayo pia nimeshaielezea kwenye video nyingine. Kwenye hiyo process nzima, kama hizo enzymes zinakosekana au ziko kidogo, basi pia mtoto ataonyesha kwamba manjano yake imekuwa nyingi na itaonekana kwenye ngozi au kwenye macho. Sababu nyingine ya kuweza kufanya mtoto awe na inaitwaje, awe na manjano ni unaona kama wale watoto wamezaliwa katika njia ya kawaida, katika ile kutoka wakati wa kuzaliwa anaweza kuumia kichwa, akaumia kichwa akafura, labda akawa na kama kauvimbe fulani hivi kidogo, kwa sababu ya ile shida ya kupita wakati wa kuzaliwa. Sasa mara nyingi mtu akiwa na hiyo ambayo inaitwa cephalohematoma, pia anaweza kuwa na manjano kwa sababu ya vile hiyo damu imejiaccumulate hapa ikianza kuvunjwa tena, kama nilivyoeleza. Kawaida ni bilirubin ikiwa juu ama ikiwa imeshindwa kutolewa na mwili, ndio inafanya mtoto anaonekana kuwa na hiyo rangi ya manjano. Halafu kuna jambo lingine inaitwa breastfeeding jaundice. Kawaida kwa watoto wakubwa tu wakiwa wananyonyeshwa maziwa ya mama. Maziwa ya mama saa ingine inasemekana iko na vitu fulani hivi ambavyo vinaweza kufanya mtoto asiweze kunyonya ile bilirubin, I mean, anainyonya tena inarudi kwenye system badala itolewe aidha kwenye kinyesi au itolewe kwenye mkojo. Sasa ikinyonywa tena ikirudishwa kwenye mwili, basi inafanya mtoto anakuwa na rangi ya njano. Au tena pia wanasema maziwa ya mama anaweza kufanya mtoto ikahinda ama ikasababisha kwamba zile enzymes ambazo nilikuwa naziongelea zikose kufanya kazi yake inavyopaswa. So ikikosa kufanya kazi yake inavyopaswa, basi tena mtoto atakuwa manjano. Hiyo haifai kukutia wasiwasi ati uogope kumnyonyesha mtoto. Endelea kumnyonyesha, kadri anavyoendelea kuwa ataweza ku maintain hivi vitu na vitaweza kujileta katika hali ya sawa. Endelea kumnyonyesha mtoto, na kama nilivyosema, kama hiyo manjano yake imeonekana baada ya siku 2 au 3, hata jua la asubuhi kuanzia saa tatu tatu hapo saa 2 saa 3 wako kajua ambako sio cha kuchoma, umtoe tu nje mtoto apigwe na jua vizuri dakika 2, dakika 10, dakika 30, usizidishe sana ile, umweke ndani, atakuwa sawa. Ila kama ametoka siku ya kwanza na hukuzalia hospitali, kwa hivyo daktari hakuweza kumuona kutokea hapo, ni vizuri uende hospitali ili aweze kufanywa vipimo, ijulikane kwamba level zake ziko kiasi gani. Na ukiona pia hata mtoto wako ni siku ya 3 ndio imeanza njano, lakini haiishi, kwa sababu unamtoa nje unamtoa nje, lakini unaona ni kama inaendelea, Ni vizuri pia uende kupata ushauri wa daktari. Utajiuliza basi kuna shida yote ama kuna matatizo ambayo kama hii njano haitatibiwa inaweza kusababisha baadaye mtoto. Ndiyo, yapo matatizo. Hizi chembechembe zinazofanya mtu ashikwe na manjano au manjano yaweze kutokea, zisipotibiwa, zikipita zikienda kwenye ubongo, mtoto ako katika madhara ya kuharibika ubongo. Kuna kitu ama kuna maradhi yanaitwa kernicterus. Ikikosekana basi kutibiwa hii njano wakati level ziko za sawa, itafanyika kwamba huyu mtoto utamweka kwenye risk ya kuweza kupata nini? Kupata ubongo wake kuharibika. Mwishowe hata akikua vyema atakuwa na maisha ya kupata shida ku catch up na wenzake. Development yake haitakuwa kama vile mtoto anavyofaa, kwa sababu atakuwa kama ambaye ana upungufu fulani hivi. Kwa hivyo ni vizuri ukiona mtoto ameanza kubadilika rangi hivyo, umpeleke hospitali aweze kuhudumiwa. Kunayo treatment za kuweza kuwezesha mtu hiyo njano kupunguzwa kwenye mwili. Kuna kumweka kwenye mwanga fulani hivi wanawekewaga hospitali, kuna kubadilisha damu, mambo mengi tu. Lakini chanzo cha kwamba kwa nini mtoto amefanyikiwa ama kwa nini mtoto amekuwa na hali ya homa ya manjano ikijulikana, basi mtoto wako atatibiwa kulingana na sababu yake ya ugonjwa huo. Si ugonjwa wa kuogopa ama kuficha mtoto nyumbani. Wamama, muhakikishe kwamba mmepeleka watoto hospitali na msiwe na mambo ya kuombea fulani alifanya hivi kwa hivyo namfanya wangu hivi. Hapana, siku hizi tiba ziko kwa mambo mengi sana tu, pia kama hiyo homa ya manjano ipo. Na nimesahau kitu kikuu ambacho pia kinaweza kuleta homa ya manjano, infection. Mtoto akiwa na infection yoyote ile, kwa watoto sana inaitwa neonatal sepsis. Akiwa na hiyo basi kuna possibility ya kwamba akafanya nini, pia akashikwa na homa ya njano ama akaonekana kwamba ngozi yake imebadilika, macho yamebadilika, yanakuwa manjano. Kwa leo ni hayo tu. Ningeomba kama mko na maswali ama mko na comments, chochote kile ambacho ungetaka kuniongelesha kuhusu, especially hii homa ya njano, nipo napatikana Facebook, napatikana Twitter. Wewe search tu Dr. Saru Cynthia utanipata hapo. Pia kama una matatizo zaidi ya kwenda Facebook au Twitter, unaweza kuniangushia hapo comment faster, nitakujibu, tutajua vile tutaweza kusaidiana. Nimeshukuru kwa kujumuika nanyi na hope kwamba nitaona wakati mwingine tena. Mbarikiwe. Love and love, Dr. Saru. Kwaheri.